Nyumbani ambako tunaambiwa katika kuhakikisha Tanzania haibaki nyuma katika kutekeleza makubaliano mbalimbali yaliyoweka kwa mujibu wa sheria ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo matumizi ya mfumo wa himaya moja ya forodha. Mamlaka ya mapato nchini yani TRA imeendelea kutoa mafunzo maalum kwa mawakala wa forodha waliopo katika mipaka ili kuharakisha biashara kati ya wananchi na wanachama. Jamila Omar anatuarifu zaidi.
Mafunzo hayo maalumu ambayo tayari yametolewa katika mpaka wa Horohoro Tanga na Holili mkoani Kilimanjaro sasa yanaendelea kutolewa mkoani Arusha katika eneo la mpaka wa Kenya na Tanzania Namanga, ambapo kwa kutekeleza mfumo huo, tofauti na zamani, mizigo itakayokuwa ikiingia nchini au kwenda nchi jirani itakuwa ikitengenezewa kadhia moja badala ya kila nchi kutengeneza kadhia yake. Kaimu meneja TRA Arusha Amnieli Malisa amesema kuwepo kwa mfumo huo, mizigo haitalazimika kukaguliwa tena inapokuwa ikipita katika mpaka wa nchi moja kwenda nyingine baada ya kuwa imekaguliwa katika hatua ya mwanzo.
Tumeunganisha mifumo yetu kiasi kwamba kama mfumo ambao nyaraka imetengenezewa ni wa mamlaka ya mapato ambao unaitwa TANSIS, na mzigo unaingilia Mombasa kwa maana ya Kenya, wale wenzetu wa Kenya kwa maana ya mawakala, kwa maana ya idara ya forodha ya kule, watakuwa na uwezo pia ni wa kuaccess ule mfumo wetu na kuweza kuprocess na kushughulikia uondoshaji wa ule mzigo kupitia ile ile.
Wakiwa mkoani Arusha katika mpaka wa Namanga, wataalamu na watu wa mada kutoka mamlaka ya mapato nchini TRA wameongeza kuwa kuanza kutumika kwa mfumo wa himaya moja ya forodha kutasaidia kupunguza muda wa uondoshaji wa mizigo katika bandari na maeneo yote ya kuingiza mizigo, na hivyo kuongeza ufanisi na kurahisisha biashara, kupunguza mianya ya upotevu wa mapato ya serikali.
Manake mtu atakavyokuwa ametoa mzigo kwa mfano Kenya, anauingiza Tanzania, utakuwa umeshakaguliwa na maofisa wa TRA ambao wako Kenya.
Sasa hivi nyaraka moja inaweza kutumika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa maana kwamba jumuiya hii sasa hivi imefanyika kuwa ni kama mkoa mmoja ndani ya nchi moja.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.